Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Jahazi la Wiki ambapo tutaangazia matukio mbalimbali yaliyojiri kwa wiki nzima. Utakuwa nami Abdul Hamid Shaaban katika habari za kitaifa, lakini hapo baadaye utapata wasaa wa kuangaza yaliyojiri katika mimbari za Ijumaa na tutahitimisha na habari za kimataifa.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, Jahazi la Wiki hii leo linaanzia huko mkoani Tabora ambapo watoto mapacha waliokuwa wameungana na kufanyiwa upasuaji na kutenganishwa nchini Saudi Arabia, Hassan na Hussein Amri Jumanne wenye umri wa miaka 3 wamerudi nyumbani kwao mjini Igunga mkoani Tabora baada ya kuruhusiwa na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hilali Sefu Riami anasimulia undani wa taarifa hiyo.
Baada ya kuwasili wilayani Igunga wakitokea jijini Dar es Salaam, wamepokelewa na mkuu wa wilaya hiyo Bi Sauda Mtondoo, ambapo daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya taifa Muhimbili Daktari Zaituni Bukhari ameeleza namna watoto hao waliofanikiwa kutenganishwa nchini Saudi Arabia.
Walifanyiwa upasuaji wa kuwatenganisha mwezi wa 10 mwaka 2023 katika hospitali ya King Abdulaziz ambayo iko nchini Saudi Arabia katika jiji la Riyadh. Upasuaji huu ambao ulichukua takriban masaa 16, wataalamu wasiopungua 11 walishiriki katika upasuaji wa Hassan na Hussein. Bado hao watoto wako very sensitive, bado wanatuhitaji, tukianzia na colostomy bag, ule uchafu unaotoka hapa. Kuna mifuko maalum ambayo huwa inawekwa hapa katika sehemu ya kutolea uchafu. Mfuko mmoja unauzwa sio chini ya 15,000 mpaka 18,000, na kwa siku mtoto mmoja anatumia kama mifuko mitatu. Kwa hiyo tunaona gharama jinsi gani bado tunahitaji kushirikiana nao.
Mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo, baada ya kuwapokea watoto hao, amewaomba wadau kuishika mkono familia hiyo ili kuhakikisha afya ya watoto inazidi kuimarika.
Mahitaji bado ni mengi, bado tunahitaji kushikana mkono kuona namna ya kuendelea kuweka mazingira mazuri ya watoto hawa ili waweze kuwa katika uangalizi mzuri, lakini katika makuzi mazuri. Ni imani yangu kabisa kwamba wadau tutaguswa kwa namna moja au nyingine, na tutaendelea kuguswa kwa namna moja au nyingine, lakini pia tutaenda kuwa mabalozi kuwafikishia na wao waweze kuguswa na kuona namna ya kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba yale yanayotakiwa ya msingi kufanyika kwa ajili ya watoto wetu hawa yaendelee kufanyika.
Katika watu ambao wameshindwa kuzuia hisia zao ni pamoja na babu wa watoto hao Samson Kahola, ambaye ameshukuru wadau wote waliofanikisha matibabu ya wajukuu zake.
Ninapenda nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa kutujali kiasi hiki.
Lakini pasiruhusiwe, serikali isiruhusu kwa mtu yeyote kufanya utaratibu wa kuweza kupita hapa kuchangisha kwa ajili ya jambo hili. Mkuu wa wilaya sauti yake ametoa kwa wadau moja moja, yule atakayeguswa na hili jambo yeye mwenyewe ahusike kama mdau, lakini pasipatikana daftari ya aina yote pale matapeli tutakuwa tumeruhusu. Kwa hiyo nilikuwa na unga hoja ya katibu wa mbunge kupatikana daftari, isipatikane kabisa, iwe serikali na mdau yeye mwenyewe ataona kwamba nimeguswa na jambo hili.
Watoto Hassan na Huseni Amri Jumanne miaka 3 walizaliwa wakiwa wameungana kwenye nyonga, kifua na wana miguu mitatu. Wamerejea nyumbani mjini Igunga baada ya kufanyiwa upasuaji wa kutenganishwa huko nchini Saudi Arabia. Unaweza kuunga mkono familia hii kwa kuchangia kupitia nambari 0684 005 874 kwa jina la Mwanaisha Juma Mtima au NBC Bank akaunti namba 0411 6804 4445 kwa jina la akaunti Khadija Shabani Omar.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji wa Mahaasin TV, tuelekee huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, ambapo serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetumia shilingi trilioni 8.2 kugharamia wanafunzi tangu ilipoanzishwa bodi hiyo miaka 20 iliyopita, huku wanafunzi takribani 830,000 wakinufaika na mfumo huo wa ugharamiaji wa elimu ya juu. Taarifa kamili na Rajab Shaban Matuga.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, amesema mikopo hiyo pia inatumika kugharamia masomo aina mbalimbali na kuzalisha wataalamu wa fani na ujuzi tofauti.
Wataalamu hao wengi wanaendelea kuitumikia taifa letu katika sekta mbalimbali na kuchangia maendeleo kwanza binafsi, lakini pia maendeleo ya taifa letu. Ninaona fahari kusema kuwa mafanikio tuliyoyaona leo katika elimu ya juu ni matokeo ya utashi wa kisiasa, uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi wetu, lakini pia viongozi wetu katika awamu zote walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inafanya vizuri, na leo tuko na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, ndiye aliyekuwa ameupokea mfuko huu ukiwa umeanza kwa katika kipindi kifupi na kufanya maboresho makubwa. Tumpigie makofi mengi.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kuhakikisha mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu haiwi mzigo kwa wanafunzi, serikali iliamua kufuta tozo za kulinda thamani ya fedha ili kuondoa changamoto katika urejeshaji wa mikopo, ambapo bodi imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.5 kutoka kwa wanufaika.
Fedha hii ni sehemu ya shilingi za Tanzania trilioni 2.1 zilizoiva kwa ajili ya kurejeshwa. Ndugu wageni waalikwa, natambua marejesho haya yanapatikana kutokana na jitihada za ubunifu mkubwa ambao sasa unasaidia kuwafikia wale wote walionufaika na kupata mikopo hii, na kwamba mikopo yao imeshaiva tayari kwa kurejesha. Naiagiza bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu lazima iendane na kasi ya maendeleo ya teknolojia, ifanye maboresho ya namna ya kujiunganisha na kuzungumza lugha moja na taasisi zote zinazounga mkono mpango huu ikiwemo mabenki na sekta binafsi.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesifu juhudi kubwa zilizofanyika katika kipindi cha miaka 20 katika kuhakikisha bodi ya mikopo inajiongezea uwezo ili kuwahudumia vijana wengi zaidi wa Kitanzania.
Tumefika hapo tulipofikia. Mimi ninachosema leo bwana, niliyoyaona, niliyoyasikia, najisikia vizuri sana. Uongozi ni kazi ya kupokezana kijiti, mwenzako anakimbia mpaka hapa, wewe unapokea, unakimbia mpaka pale, unapokea, wenzako wanapokea. Mzee Mkapa kanikabidhi kijiti cha bodi hii, nimefanya nilichokiweza. Tukaachia awamu ya tano, imefanya ilichokiweza. Awamu ya tano imeachia awamu ya sita, na sasa mambo mazuri zaidi, kazi iendelee.
Wakati rais wetu anaingia madarakani, alikuta fedha zinazotolewa kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu zilikuwa ni shilingi bilioni 464. Kwa maagizo yake mwenyewe aliagiza fedha za elimu ya juu Ziongezwe, na kuanzia bilioni 464 tukavuka mpaka bilioni 570, tukaendelea mpaka bilioni 654, tumeenda bilioni 731 actual sasa hivi ambazo tunazifanya, na almost amedouble katika kipindi kifupi.
Asante sana Rajab Shaaban Matuga kwa undani wa taarifa hiyo, na tunapata fursa ya kuvuka maji kuelekea huko visiwani Zanzibar, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeeleza dhamira yake ya kumaliza matatizo ya kiafya wanayokabiliana nayo wananchi wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo kwa kufikisha huduma ya matibabu kwa wakati ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika ikiwemo vya kina mama na watoto. Tupate taarifa kamili.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na wananchi baada ya kuzindua boti za kubeba wagonjwa wakati wa dharura, amesema boti hizo zinakwenda kusaidia utoaji wa huduma za rufaa kwa wagonjwa wanaotoka katika visiwa kwenda hospitali za wilaya, mkoa na taifa.
Tunatambua kwamba katika visiwa vyetu vidogo vidogo kumekuwa na changamoto za usafiri wa uhakika wa kusafirisha wagonjwa, hasa kwa mama wajawazito wakati wa kujifungua au inapotokea dharura yoyote ile kama vile ajali. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya uamuzi wa kutafuta boti hizi maalum kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa ili wananchi wetu wanaoishi kwenye visiwa vidogo vidogo waondokane na changamoto zinazowakabili wakati wa dharura. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kusaidia gharama za ununuzi wa boti 5. Kwa sasa boti 3 zimeshakamilika na tunatarajia 2 zilizobaki zitakamilika muda mfupi ujao.
Rais Dr. Mwinyi ameelekeza boti hizo kupelekwa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi, huku akitoa rai kwa wananchi kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa dharura yeyote inapotokea.
Kuandaa utaratibu mzuri wa kuzisimamia boti hizi ikiwa ni pamoja na kuzifanyia matengenezo kila inapohitajika ili kuhakikisha zinafanya kazi muda wote na kufikia lengo lililokusudiwa. Tumekubaliana kuwa boti hizi zitapelekwa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi na maeneo yaliyobaki yatafanyiwa utaratibu wa haraka hapo baadaye. Nichukue fursa hii kuwasihi wananchi muendelee kutumia huduma za afya kulingana na taratibu za rufaa zilizowekwa na Wizara ya Afya, na muwatumie wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa dharura yoyote inayotokea ili waweze kuwasaidia kwa haraka kupata huduma kwa lengo la kupunguza madhara yanayoweza kuepukika.
Waziri wa Afya Nasoro Ahmed Mazrui amewahakikishia wananchi wanaoishi katika visiwa kupata huduma za uhakika zitakazoanza hivi karibuni baada ya kuzinduliwa kwa boti hizo zilizogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.
Na kuanzia kesho inshallah zitapelekwa mnamo husika ili zikaanze kazi. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko Pemba Kojani, ambulance boti inakuja. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walio katika mkoa Wete, kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Njau, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Kokota, ambulance yenu inakuja.
Excellence means that you are committed to ensuring that the health facilities are maintained. You are committed to going to receive services. You are committed to supporting the health workers. And I see the health workers here, so I want to say asante sana to the health workers. You are the lifeblood. You make the system work. And these ambulance boats will help you to do your job better.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, nikukumbushe kwamba kipindi hewani ni Jahazi la Wiki, ikiwa tunaangaza matukio mbalimbali yaliyoweza kujiri kwa wiki nzima hii, na matangazo haya pia unaweza kuyafuatilia kupitia akaunti yetu rasmi ya YouTube ya Mahaasin TV Official Channel. Tuelekee huko mkoani Mara ambapo wakazi wa Utegi wilayani Rorya mkoani Mara ambao wametakiwa kupisha uendelezaji wa shughuli za ufugaji na kilimo katika shamba la Utegi wameiomba serikali kusogeza huduma za kijamii ikiwemo shule karibu na maeneo wanayohamia ili kuondoa usumbufu wa kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Saadi Suleiman anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ombi hilo la wakazi wa Utegi limetolewa mbele ya mkuu wa wilaya Musoma Dr. Khalfani Haule aliyefika kuzungumza na wananchi hao Juu kuhusu malipo ya fidia zao kwa wale ambao bado hawajapokea malipo ya fidia.
Ifanye mpango taratibu mapema. Kijiji cha Utegi na kijiji cha Majengo watoto wao walikuwa wamejaza pale, wanasoma pale. Serikali ndio iko juu ya mambo yote. Kwa nini haikufanya mpango mapema wakati unajua kwamba watu wa Bengi wanahamishwa, watoto wao wanasoma pale? Hawakutafutiwa sehemu waende wakae kwa pamoja, shule ijengwe karibu yao ili watoto wao wasifadhaike kielimu.
Ni shauri serikali, nimesikia maeneo yakitajwa tajwa, lakini eneo hili ambalo tupo sisi ni eneo fasaha na ninasaa zaidi kwa sababu liko katikati ya watu. Kama tunapinga kwamba ni dogo, mijini tunakwenda wana maeneo madogo sana, lakini shule zipo. Sasa hapa kuna tatizo gani hapa kama si ubadhirifu na ujanja wa kutaka kula za fedha za serikali? Tuangalie mambo haya kwa uchungu sana.
Akizungumzia kaya takriban 450 zilizopo eneo la Uchegi tayari zimeshalipwa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 7 ili kupisha uendelezaji wa shughuli za ufugaji na kilimo katika shamba la Uchigi.
Waliolipwa fidia kwenye shamba la serikali Utegi wanatakiwa kuondoka baada ya ule muda wa notisi. Malipo yalikuwa yanaenda tofauti tofauti. Kuna wale walioanza, wengine wameshaondoka tayari, karibu 80% wameshaondoka, wachache waliobakia 20%. Naomba muwafikishie taarifa kwamba muda ukifika ni lazima waondoke kwenye hilo eneo, kwa sababu fidia imeshatolewa na kila mtu amelipwa. Sasa ni muda wa kupisha lile eneo ili liweze kutumika kwa matumizi ya serikali.
Ndugu zetu wamebaki kule, sijasikia unasema wale ndugu zetu ambao ni marehemu, sijasikia unaongelea kama tunalipwa au napo tuame tu hivyo hivyo bila kujua tunalipwa. Maana ulikuja pale ukatuahidi baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumelipwa. Sijasikia umeongelea leo.
Aidha, Dr. Haule amewatahadharisha wakazi hao kutokubali kurubuniwa na baadhi ya watu kwa ajili ya kufungua kesi mahakamani.
Michango nasikia inapita, hatuwezi kuwazuia kuchangia. Sijui kuna watu wanafungua kesi, hatuwezi kuwazuia kufungua nini kesi, lakini na nyinyi pia mjiongeze. Mara ya kwanza mmechangishwa, hivi hiyo kesi imefikia wapi? Mahakama yetu ya Tanzania ina utaratibu mzuri sana, maamuzi yake yote yako wazi. Sasa sisi tunachangishwa tu, mara ya kwanza 50,000 50,000, mara ya pili 50,000 50,000, mara ya tatu 100,000 100,000. Mimi siwazuii kuchanga. Ninachosema mtachanga sana, si ndio? Kuhama ni lazima.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo kutoka huko mkoani inatupa fursa ya kupata mapumziko mafupi, na tukirejea ni wasaa wa kwenda kuangaza yale yaliyojiri katika mimbari za Ijumaa. Hili ni Jahazi la Wiki na endelea kusalia nasi. Mtazamaji wa Mahaasin TV, safari ya Jahazi la Wiki inaendelea kuyoyoma, ikiwa sasa ni wasaa wa kwenda kuangaza yale ambayo yaliweza kujiri katika mimbari za Ijumaa kule ambapo kamera za Mahaasin TV ziliweza kuangaza huko.
Watu katika kuipokea Ramadhan wamegawanyika katika makundi mengi. Kundi la mwanzo ni wale watu ambaye katika Ramadhan kwao inakuwa ni nzito, athqalu ala qulubihim min jibali rawasi. Ramadhani kwao inakuwa ni nzito kama vile wamebebeshwa majabali. Lima fi qulubihim min almarad, kwa sababu watu hawa kwenye nyoyo zao kuna maradhi. Wengi watu hawa yakhtimuna Shaabani bilmaasi, wanamaliza mwezi wa Shaabani kwa kufanya maasi. Ukienda maeneo ya pwani wanakuambia tunavunja jungu, manake wanafanya maasi ya mwisho. Watu mpaka leo hii wanaiabudu Ramadhani. Mtu anaishi na mwanamke hajafunga naye ndoa, ikikaribia Ramadhani anamwambia nenda kwenu kwanza. Na ndio utawaona watu hawa baada qadai au baada intihai Ramadhani, baada ya kumalizika Ramadhani, awalu yaum, siku ya mwanzo, satarahum fil maasi, utawaona katika maasi, kwa sababu hawa watu waliipokea Ramadhani kwao kama ni adhabu, waliipokea Ramadhani kama vile imewanyima starehe zao, alafu wataendeleza baada ya Ramadhani.
Unatakiwa ujishughulishe na dua wewe saim kabla ya jua halijazama. Mtume Sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum wa dhakara minhum as-saimu hatta yuftir. Watu wa aina tatu dua zao Allah haziachi kuzijibu, anazijibu tit for tat. La turaddu da'watuhum, hazikataliwi dua zao. Akataja miongoni mwao ni as-saimu hatta yuftira, yule mfungaji mpaka saa za kufuturu. Ile ni nafasi itumie Muislamu. Nyosha mikono yako kwa Allah subhana, mwambie matatizo yako, mwambie magumu yako. Jua likizama, tanawulu wajabata aliftari ma'a dua, kula chakula chako cha kwanza kinachoingia mdomoni, lakini usiache kumwomba Allah dua. Dua gani uisome? Dhahaba dhamau, kiu kimekwenda zake. Wabtallat aluruq, mishipa imejaa chakula sasa. Wa thabata alajru insha Allah, na ujira na thawabu zimethibiti, zimeandikwa kwa Allah, Allah akipenda.
Miongoni mwa sunna za siku ya Ijumaa, al-iktharu min as-salati was-salami alayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni pamoja na kukithirisha kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, atakayeniswalia mara moja, Allahumma salli ala Muhammad, Allah azza wa jalla atamswalia mara 10, moja kwa 10. Na tumeona maana ya swala ya Allah ni Allah kumtaja mja wake kwa sifa nzuri mbele ya malaika wake. Nani ambaye hataki fursa hiyo? Lakini kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, utakuwa umekula hasara. Limetajwa jina la Mtume ukashindwa kumswalia, umelitaja wewe mwenyewe jina la Mtume alayhi salatu wassalam ukaacha kumswalia, bali hata unapoliandika na kuona limeandikwa jina la Mtume alayhi salatu wassalam, usipoteze fursa ya kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala takun fi dhalika kasula, na wala usiwe mvivu kwenye hili. Mswalie Mtume alayhi salatu wassalam swala iliyokamilika angalau kwa kusema alayhi salatu wassalam.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaingiaje? Tunaingia tukiwa na tabia hizi ama tunaingia tabia zetu zikiwa zimebadilika? Namna nzuri ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa masiku yaliyobaki, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, viwiliwili vyetu ni visafi, nguo zetu ni safi, hatuna hakika je, roho zetu ni safi? Na ikiwa sivyo, tunamwomba Allah azisafishe roho zetu kwa akhlaq zetu nzuri. Mtu ni tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum, hakika ya Allah haangalii viwiliwili vyenu, wala Allah hatazami sura zenu, walakin, isipokuwa Allah anatazama nini? Yandhuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah anachotazama ni nyoyo zenu zimebeba tabia kiasi gani, tabia zilizokuwa nzuri.
Tahrimu namima, uharamu wa umbea, uharamu wa maneno ya uzushi, kwa sababu tupo katika mbio kuendea mwezi mtukufu, mwezi ambao tunatakiwa tujiepushe na mambo kama haya. Annamimatu muharramatun biijma'i almuslimin, umbea au maneno ya uzushi yameharamishwa kwa Waislamu wote. Waqad tadaharat ala tahrimuha aladillati as-sarihati min alkitabi wassunna, na uharamu wake umedhihiri katika kitabu na sunna, wa ijma'i lumma, na vile vile kwa kukubaliana wanawachuoni wote kuwa uharamu wake umedhihiri kupitia kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya kabiratun min kabairi dhunub, na huo umbea au mtu kufungamana na jambo hili atambue ya kwamba jambo hilo ni dhambi katika madhambi makubwa kabisa.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, hayo ni kwa uchache na unaweza kufuatilia kwa undani zaidi katika vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Tunapata fursa ya kupata mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, ikiwa tumerejea tena na hivi sasa ni wasaa wa kuangaza yale ambayo yaliweza kujiri katika anga za kimataifa.
Na sasa ni habari za kimataifa. Uganda imesema imeweza kudhibiti mlipuko wa hivi karibuni wa virusi vya Ebola aina ya Sudan ambao ulithibitishwa na Wizara ya Afya mwishoni mwa Januari. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki iliwaruhusu wagonjwa wote 8 wa Ebola kuondoka hospitalini Jumanne baada ya kupimwa na kuthibitika kuwa hawana virusi hivyo na hakuna vifo vipya vilivyoripotiwa kutokana na ugonjwa huo. Waziri wa Afya Jane Aceng amesisitiza kuwa ingawa nchi hiyo imeweza kudhibiti ugonjwa huo, mlipuko huo bado haujatangazwa kuwa umemalizika. Kulingana na Aceng, takribani watu 265 waliotangamana na wagonjwa ambao hawajaonyesha dalili za Ebola aina ya Sudan bado wako chini ya karantini na wanaendelea kufuatiliwa. Kampala ilithibitisha mlipuko wa ugonjwa wa Ebola wa virusi vya Sudan SVD mnamo Januari 30 baada ya mgonjwa wa kwanza aliyerekodiwa, muuguzi wa miaka 32, kufariki kutokana na ugonjwa huo. Tangu wakati huo visa vingine 8 vimekuwa vikitangazwa. Uganda imeripoti mlipuko wa 6 wa SVD katika miaka 2000, 2011, 2012, 2022 na 2025, ikiwemo mlipuko wa hivi karibuni. Mlipuko wa awali mwishoni mwa 2022 ulisababisha vifo vya watu 55. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, Ebola ya Sudan ni mojawapo aina 6 ya virusi vya Ebola. Hakuna chanjo iliyoidhinishwa dhidi ya virusi vya Ebola ya Sudan. Kwingineko, waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi wamelikataa pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kuwahamisha wakazi wa Gaza kutoka ukanda wa Gaza. Wamesema mpango huo ni sawa na kuwahamisha kwa lazima watu hao na pia ni kinyume cha maazimio ya Umoja wa Mataifa. Wakiwa pamoja katika ukumbi wa Palacio de Moncloa, Sanchez alisema haungi mkono pendekezo la kuhamisha Palestina kutoka Gaza. Sanchez aliyasema hayo baada ya mkutano waliofanya wakati wa ziara rasmi ya Al-Sisi nchini Uhispania. Kwa upande wake, Al-Sisi ambaye yuko katika ziara yake ya pili rasmi nchini Hispania alimshukuru Sanchez kwa msimamo huo wa Uhispania wa kutambua haki za Wapalestina na pia kwa kuanzishwa kwa taifa la Palestina.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hizo za kimataifa, safari ya jahazi la wiki inakomea hapa kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami nahodha wako wa safari ya leo Abdul Hamid Shaban. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha jahazi la wiki hii leo, nikushukuru sana na nikusihi kuwa endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata hapa Mahaasin TV. Hadi wakati mwingine, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na